Shirika moja lisilokuwa la kiserikali limetoa ufadhili wa miche ya miti ya aina tofauti kwa ukulima wa miti katika kaunti ya Bungoma kwa minajili ya kuboresha mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ernest Wafula, mtaalamu wa kilimo kutoka shirika hilo, amesema kuwa kwa kuzingatia umuhimu wa kilimo cha miti, ni dhahiri kwamba kuna haja ya vijana kuchangamkia fursa hiyo ili kujenga maisha bora na endelevu katika jamii zao.
Tuko na eucalyptus for economic purposes. Unaweza panda muda mchache, umekata, umelipia mtoto school fees, kuni na mna pia na ujenzi. Tuko na whistling pine for beauty na pia unaweza kata pia mbao. Tuko na pia Claveria, hiyo nayo haiharibu rutuba hata kidogo. Unaweza panda katikati ya shamba, pia mimea yako ikanawiri, unaweza fanyia agroforestry. Then tuko na cypress, pia unaweza fanya fence. Watu wa kufanya fence, ukinunua shamba mahali pia unaweza fanya nunua na utengeneze fence yako. Na hata pia kwa mbao bei yake iko juu sana kuliko aina yote ya miti.
Kwa upande wake, Helen Barasa ameeleza umuhimu wa serikali pamoja na wadau wengine kutoa mafunzo kwa ukulima wa miti ili kupata ufahamu wa kutoharibu vyanzo vya maji.
Ya kuwachochea ili ya kwamba waweze kuzingatia mazingira na pia kazi ya ukulima. Kuna zile miti ambazo ukipanda kando ya shamba lako, miti kama eucalyptus ama miti mbao, hiyo hatuwezi ku, yani huwa inaharibu shamba. As in, mahali ambapo umepanda hauwezi panda chakula, lakini tunawaambia kwamba wapande kando kando ya mito, ambapo yani kando ya mito, hiyo itasaidia. Lakini ile ambayo unaweza Grevillea ndio inaruhusiwa kupanda kando kando ya shamba kwa ajili ya mimea ile ambayo utapanda, pia haitanyang'anyana rutuba wala na maji. Inasaidia na pia inaongeza rutuba katika shamba lako.
Vijana waliopokea miche ya miti hapa wameeleza furaha zao wakisema hiyo ni njia mwafaka ambayo itawasaidia kujipatia mapato kupitia kilimo cha miti.
Na wakati tunaposaidiana hivyo kutunza mazingira, tutapunguza hii joto la dunia. Na nataka kuwashukuru sana kwa maana sisi kwa kawaida tuna mazingira na kutengeneza pia unakuwa na afya nzuri. Mazingira inapokuwa pia nzuri. Nashukuru sana.
Imekuwa afueni kwa wakazi hawa kupata miche ya bure ili wakaweze kupanda na kutunza mazingira kama njia mojawapo ya kupambana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ambayo imekuwa kero kwa dunia nzima. Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Wekesa.